Me, my parents, they know the kind of job I'm doing, and they're so very much okay with that. That's all I can say for now.
Okay, it was just a personal decision that it does not have a, like, what happened overnight. Somebody has to be psychologically ready. So it's something that I did sit down and I figured out and I was like, yeah, this is what I want to do. And yeah.
Katika ulimwengu wa sasa unaotawaliwa na mitandao ya kijamii, vijana wengi wameibuka na kutengeneza majina yao kwa njia zisizo za kawaida. Jina moja ambalo limezua gumzo, mjadala na mvutano wa maadili ni Alicia Kanini, mrembo, mjasiri na mtayarishaji wa maudhui ambaye ameamua kuishi maisha yake kwa uhuru bila kujali makatazo ya kijamii.
She's a young girl. She's very beautiful. She can always get a good man who is rich, if that's what she needs, who can marry her and they settle. You know, Kanini, I'm just still and continue advising you.
Alicia alizaliwa Ukambani nchini Kenya. Alianza masomo yake katika shule ya upili ya wasichana Karinga Girls na kisha akajiunga na chuo cha kiufundi cha Kabete Technical Institute. Akiwa mtoto, alikuwa katika mazingira ya Kiafrika yaliyokuwa na matarajio makubwa kwa wasichana: kuwa wanyenyekevu, kufuata mila na kukubaliana na mipaka ya jamii. Lakini Alicia hakuwa wa kawaida. Tangu akiwa mdogo, alionyesha ukakamavu, kupenda kujieleza na kutovumilia unafiki wa kijamii.
Okay, it was just a personal decision that it does not have a, like, what happened overnight. Somebody has to be psychologically ready. So it's something that I did sit down and I figured out and I was like, yeah, this is what I want to do. And yeah.
Alicia alianza kujulikana mitandaoni akiwa katika ujana wake. Aliweka picha, video na ujumbe ulioonyesha maisha halisi bila kuficha tabia au matamanio yake. Wengine walimchukulia kama mchokozi au asiye na maadili, lakini pia alijizolea mashabiki waliomuona kama mfano wa ujasiri na uhuru wa kisasa.
Wengine watafurahia kuona video zako, wa celebrate na wa kucomment mambo zote, lakini ni percentage kidogo itakupea the reality. Alicia Kanini, venye unafanya itakukosea, itakukosea, ikosee wazazi wako, ikosee jamii yako na ikosee wote wanaokujua. Tafadhali Alicia Kanini, sisi wote tunapitia ugumu wa pesa. Nasikia unasema ati hiyo ndio inakulipiaga bills. Asante, bills utalipa, but at long run hiyo kitu itapea wazazi wako pressure, itawaua, itaua mama yako, itaua baba yako, itaua watu wenu na pressure.
Katika jamii inayowapigia kelele wanawake wanaovaa kinyume na mila, Alicia aliendelea kupaza sauti na kuwaambia mabinti, nikinukuu, "Usiogope kuwa wewe," mwisho wa nukuu. Hatua kubwa katika maisha ya Alicia ilikuja alipounga mkono mitandao kama vile OnlyFans na Telegram kujitengenezea kipato kupitia maudhui ya watu wazima. Ingawa wengi walimshutumu, Alicia alisisitiza kuwa ana haki ya kutumia mwili wake kwa namna anavyoamua, ili mradi kwa manufaa yake na bila kumdhuru yeyote.
Me, my parents, they know the kind of job I'm doing, and they're so very much okay with that. That's all I can say for now. They're so very much okay with it. Yeah, and it's also the highest time you understand what wako exposed, like exposure. I meant to say exposure. Like people they have a lot of exposure, and people, they are no longer primitive, regardless of the generations.
Wakati wengine waliogopa kashfa, Alicia alikumbatia utata na kuigeuza kuwa fursa ya kujitegemea kiuchumi.
I mean, look at me.
It makes us good money.
Yeah, well, I do make enough. Yeah.
Enough to sustain a good lifestyle?
Absolutely. Yeah.
Do you enjoy what you do?
I always keep on telling my fans on a daily basis, like, yeah, siwezi fanya kitu yenye I don't like it. Like, if it's giving me the confidence, the courage, the boldness for me to do whatever I want, then why not? Yeah.
Jina la Alicia limekuwa likizungumziwa kwenye majukwaa mengi ya mitandao, kutoka X hadi TikTok. Watu wanajadili Alicia Kanini. Lakini je, Alicia ni mfano wa uhuru wa mwanamke wa kisasa au ni kielelezo cha kuporomoka kwa maadili?
Alicia Kanini, acha venye unafanya, haitakusaidia. Itakusaidia leo but itaishi kukuadhiri miaka yako yote. Itaishi kuadhiri familia yako. Hii kitu inaweza haribu familia yenu. This Africa, this Africa, this Kenya. Hapa si Europe. Hoi. Wewe ngojea, utakuja tu kulia hapa. Kila mtu atakuona na
Such kind of pollution, we have to act as Kenyans. We should not keep quiet and watch such people polluting the internet space. That's also space that should be protected as part of our environment. If we pollute it, we are polluting the entire society. What kind of inspiration is she to girls? That's bad morals. She's inspiring our girls to become now prostitutes, to start selling their bodies. I'm told even there are other more worse videos being posted by some of the girls around the city. I think this is the time that the government needs to act. We have to protect the girl child. And again, there are many jobs. Even there are people who have offered to give her a job. And I'm ready to take her to take that offer. She can be an influencer in a club whereby she can bring all her followers now who follow her to a specific club, and she'll be paid commission of up to 100,000.
Lakini ukweli unabakia kuwa Alicia amebadilisha mitazamo. Ameleta mjadala mpya kuhusu maadili, uhuru wa mwili na nafasi ya vijana katika jamii ya kisasa. Amekuwa sauti ya kizazi kinachotaka kusikilizwa, si kuamrishwa. Lakini leo hii Alicia anaendelea kuunda maudhui, kuzungumza na mashabiki wake na hata kuanzisha harakati ndogo ndogo za kuwaelimisha wanawake kutumia mitandao ya kijamii kujitegemea. Siko hapa kuwafurahisha watu, niko hapa kuishi maisha yangu. Mwisho wa nukuu. Safari ya Alicia Kanini si ya kawaida, lakini pia si ya kuipuuzia. Ni simulizi ya msichana wa kawaida aliyesema hapana kwa unafiki na ndiyo kwa kujikubali.
So yeah, I'll just tell you, like, once uko na good support system na mtu anakwambia, and once you believe in yourself and never give up and always know you're doing something with a purpose, and by the end of the day it's going to make sense and it's gonna add up, then go, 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 go do you.
Iwe unampenda au humuelewi, Alicia amejitengenezea historia yake na anaiandika kila siku. Je, wewe una maoni gani kuhusu Alicia Kanini? Tupatane kwenye comment section, unipe maoni yako. Nitakuwa nikiyasoma moja kwa moja. Jina langu ni Kelvin Monene. Kumbuka hii ni Equaliza KE Media.